Kugawiwa pesa na viongozi, ndio mnaona vijana wakati washaweka viongozi kwa ofisi, wakiitisha hiyo kazi, vijana wetu wanaambiwa ya kwamba kusanyaneni watu 10 mkuwe goons, twende tuwalipe shilingi 500 at the end of the day. Hata hamuheshimu maiti. Mtu amefiwa na familia yake, mtu amelala kwa jeneza, nyinyi mnapeleka siasa, huyu akisema hivi, huyu anasema hivi, mnaweka vijana na mapanga na visu na mawe, wanaweza kupiga opponent yule mwingine. So mimi mambo kama hayo siwezi sema kwamba ndio tunataka kwa bunge la mwananchi. Let us have accountability and transparency, and especially in our leaders. Ndiposa wakati wa kura inapofika tufanye uamuzi ama maamuzi yanayofaa. Bunge power, power. Bunge hoye, hoye. Bunge ria, ria. Bunge r, wananchi power, power. Mashinani power, power. Bunge hoye. Asante sana. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni new generation of aspirants coordinator in the Rift Valley region, na mimi ni mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West constituency come the year 2027. Nasimama kiti cha ubunge kule Nakuru Town West. Now, leo mtu anaweza jiuliza, mbona haya mazingira hawajawahi kuniona katika mazingira kama haya? Leo tunafungua bunge la mwananchi, na vile unaona kwa kweli hawa ni watu ambao wamekomaa. Sisemi bunge la vijana sio bunge, lakini bunge la mchanganyiko ya wananchi wa tajriba kama hawa ambao wamekuwa under various leaderships ya viongozi wao ni bunge mzuri sana, kwa sababu hata vijana wakija kujumuika na wao, hawa ndio watakao wapea mwelekeo unaofaa. Ni ukweli ama urongo? So mimi kama rais wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru nachukua nafasi hii kwa furaha sana kuwajulisheni kwamba hili ni bunge la mwananchi limefunguliwa siku ya leo na mimi Robert Makokha Wangoho. Liko mahali kunaitwa Flamingo. Flamingo karibu na kanisa ambaye inaitwa PCEA Dr. Arthur, na pia ni academy ya shule iko, we are near there. So anytime you feel that you have a burning issue in the society, anytime you feel that maybe your leader is not accountable or responsible for the kind of role that they were elected for, this is the right platform for a common man like you and me to come here and air our issues without infringing the rights of other people. Mimi nimefungua mabunge mengi sana. For your information, bunge la kwanza ambalo limeexist kwa miaka mingi mimi nililipata lilikuwa linaitwa bunge la Manyatta pale Shabab. Manyatta, bunge la mwananchi ni la zamani sana. Ukimuuliza babako vizuri anaweza kuambia ameattend hilo bunge. Lakini mimi nimeleta nini? Bunge la mwananchi Manyatta lilikuwa pale, lakini mimi kama Robert Makokha Wangoho nimekuwa wa kwanza kuleta kitu inaitwa digital bunge. How? Zamani watu walikuwa wanasoma magazeti tu, wanachambua na wanaenda nyumbani. Thanks to social media, today we can read the newspaper, we can watch television, but also with our mobile phones we can read and also comment on what is going on around and beyond Nakuru town. So bunge la mwananchi la Manyatta mimi ndiye nimelifufua na nika upgrade ikapata status ya media, na ndiposa hapo kweli, hapo ndio mimi nilikuwa sasa rais wa kwanza kabisa wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru, baada ya wenzetu wa Jeevanjee Gardens kule kuanza kuendelea hivyo. Na nafurahi vile naongea sasa hivi, bunge la Manyatta lilikuwa la kwanza, lakini sasa hivi hapa Bondeni Msalaba kuna bunge la mwananchi ambalo linafanya vizuri kila siku. Hilo la Manyatta ni masaa ya asubuhi, ili la Bondeni ni masaa ya jioni. Hii ya hapa kwa Dr. Arthur Flamingo litakuwa masaa ya jioni. Ukienda town pale Marikiti Market pale mama zetu wanauzia kuku, tuko na bunge la mwananchi hapo tulifungua I mean last year, na hilo bunge linashika sana kwa sababu hapo hivyo ni mama zetu wafanyabiashara na baba zetu wako pale.
Kwa hivyo wanapatana na matatizo ama challenges directly, na tunapatikana hapo. Ukiwa na maoni, kuja utoe maoni yako. Mwisho tuko na bunge lingine mbali kidogo. Hili bunge katika kaunti ya Nakuru liko mahali kunaitwa Kibunyangale Market, ukienda Mogotio hapo kabla ya kuvuka hiyo mto. So kwa nini tumefungua haya mabunge jameni? Mabunge ni ground alternative ya kutoa maoni kwa mwananchi ama mwananchi kumkosoa kiongozi wake ambaye alimpigia kura. So bunge la mwananchi ni sauti ya mwananchi. Bunge la mwananchi ni bunge nje ya bunge lingine. Kuna bunge ambalo tunaita the National Assembly. National Assembly ni MPs ndio wanaenda huko kutengeneza sheria na kufanya oversight role. Lakini bunge la mwananchi ni sasa wewe na mimi ambao hatuko katika viti vya uongozi, tunakutana pale, tunasemezana, tunaulizana, huyu MCA, huyu MP, huyu gavana, huyu senator wanafanya kazi zao ama kweli wanachezea wananchi wetu? Wamewajibika vilivyo ama hawajawajibika? Wanatumia vijana wetu vibaya ama hawawatumii vibaya? Kwa sababu tumeona mambo mengi katika kaunti ya Nakuru, from insecurity to abductions to extrajudicial killings. Even these girls wenye huwa wanakuwa wanafanya biashara yao ya kama commercial sex workers pia wameuawa. Sisemi ni biashara mzuri, sisemi ni biashara mbaya, lakini humanity and human life matters a lot. So masuala kama hayo ya accountability and governance, hayo ndiyo masuala ambayo sisi tunayajadili na kusemezana katika bunge la mwananchi. So jameni, wewe kijana, wewe mwaniaji, wewe kiongozi, bunge la mwananchi ni mahali ambapo wewe hata uwe kwa ofisi yako kama MCA ama gavana, unaweza chukua jukumu la kuambia wananchi kwamba utawatembelea siku fulani. Ukuje usimamishe gari lako hapo, ukuje hapa, hata wakuulize tu maswali peke yake, ukiwajibu. Hiyo inaweza kuwa ni jambo mzuri sana kwa kucreate ile bond or connection between your leadership and a common man on the ground. But just how many leaders have ever decided to come and interact with the people in bunge la mwananchi? Sidhani kama kuna viongozi wamefanya hivyo. Wewe kiongozi hufai kungoja wakati kuna matanga mmoja wetu amepotea ndiposa upate muda wa kuja kujumuika na watu wako. Kiongozi kama MCA, apart from kuja kwa bunge la mwananchi kuomba support ya wapigaji kura, unaweza amua ukuje uwaulize, bwana, which areas are you people affected negatively, so that we come up with a tentative solution for now and even for the future. Kwa hivyo mimi nasema mabunge yafunguliwe kila mahali. Jambo langu la pili kuhusu bunge la mwananchi, mimi kwa huu muda wa miaka 4 ambayo nimeingilia masuala ya bunge la mwananchi na nikafikisha mahala hapa, na mimi nikakuwa rais wa bunge la mwananchi kaunti ya Nakuru, kwa sababu ya yale mabunge ambayo nimeyafungua yote, nimekuja kugundua kwamba majority of the members pia hawajui bunge ni nini. Kuna wale ambao wanapigania uongozi, kuna wale ambao huyu akitaja mtu ambaye ana support wanakosana. Hapana, kwa bunge la mwananchi wewe unaweza kuwa una support serikali, mimi si support serikali, hapo tutaweza kukosoana. Na ndio maana kwa bunge la kitaifa tuko na majority side na tuko na minority side. Na hao mswada wa kifedha ama mswada wowote ule ukiletwa, hao ndio sasa wanakuwa in a healthy discussion kuchambua huo mswada side mbili. Mkikuwa nyinyi wote serikalini, kazi itafanyika kweli? Mkikuwa nyinyi wote opposition, kazi itafanyika kweli? Hapana. Kwa hivyo yule mwananchi ambaye anasifia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa bunge, mwache amsifie. Bora mumuulize maswali, mbona unamsifia? Yule ambaye anaona Rais Ruto amemfanyia kazi, yule ambaye anaona gavana anamfaa, yule ambaye anasema MP wake ni mzuri, wewe ukiona ni mbaya, tafadhali hapo hivyo hatukosoani kwa kupigana ngumi, tunakosoana kwa kutoa hoja. Kwa nini unasema wako ni bora zaidi kuliko wangu? Alafu tukue na leadership mzuri ya leo na kesho. Lakini kuna wale ambao ukisema kiongozi fulani ni mzuri, wacha nitoe hizo reasons. Kabla utoe hizo reasons kwa nini unamsifia huyo kiongozi, umepigwa mangumi.
Hilo ni jambo baya sana. Jambo lingine, Bunge la Mwananchi kwa Kiingereza tuna define kama it is an amorphous movement. Amorphous means we can have as many bunges as possible. Hizo bunge zikuwe na chairman so that we have one person leading as the president. Nashangaa sana mimi nikianza Bunge la Mwananchi kaunti ya Nakuru, watu walikuwa hawajui bunge ni nini zaidi ya kusoma gazeti na kuenda shughuli zao. Lakini nimeshangazwa sana ndugu zangu, vile naongea hivi watu wamejiapisha karibu 10 sasa kaunti ya Nakuru, kila mtu anajiita rais. Ukiwauliza unataka ukuwe rais wa bunge ufanye kazi gani? Hao watu wananiambia ya kwamba ukiwa Bunge la Mwananchi president utakula pesa kutoka kwa viongozi. Ng'o, hiyo sio ndio reason ya sisi kuja na mabunge ya mwananchi. Bunge la Mwananchi ni kusemezana na kutatua matatizo ambayo yanakumba jamii yetu na kusemezana. Kama ni issue ya insecurity, tunatatua vipi tukishirikiana na vyombo vya habari. Kama ni extrajudicial killing and unfair treatment from the Department of Police, tunaulizana ni lipi tutafanya kukosoa. Hapa mahali ambapo niko tulimpoteza kijana anaitwa Brian Odhiambo. Familia yake inalilia haki mpaka leo. Bunge la Mwananchi tunaweza semezana tujue haki inakuwa served kivipi, so that those people who are culpable of committing such heinous act are brought to book. Lakini kwa Bunge la Mwananchi ukisema ya kwamba tutatembelea gavana atupee shilingi 10,000, Bunge la Mwananchi is a mass of the people. Hakuna registration kwa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi, Mkenya yeyote ambaye anakuja asimame, asikize na atoe maoni, yeye ni member automatically. You can never have a limit for the membership of Bunge la Mwananchi. Na ndio maana napofungua hili bunge sitamani kusikia ya kwamba siku ya kesho wanasema watu ambao hawasupport Rais Ruto wasiongee kwa hili bunge. Hapana. Hatutaki kusikia watu ambao hawasupport Rigathi Gachagua wasikuwe kwa hii bunge. Hapana. Hatutaki kusikia watu ambao hawamsupport Raila Amolo Odinga wasikuwe kwa hii bunge. Hapana. Bunge la Mwananchi, ndugu zangu, ni la watu wote, na kiongozi wa Bunge la Mwananchi wa kaunti ya Nakuru ni mimi Mheshimiwa Robert Makokha Wangoho, ambaye nitakuwa nawania kiti cha ubunge katika kaunti ya Nakuru Town, I mean Nakuru Town constituency ya Nakuru Town West. Na mimi ni rais kwa sababu mimi ni mwanzilishi. Ifikapo the year 2027 kuna yule ambaye nitapea majukumu ya hili Bunge la Mwananchi kiti ya rais. Hayo mabunge nimekutajia yote kutoka Manyatta, Kibunyangale Market kule Mogotio, hapa stage ya Mogotio Town, pale CBD kwa kuku penye mama wanauzia, hapa Msalaba, pale kwa TM Manyani na hapa Flamingo. Wale watu ambao wanatuwakilisha wakihakikisha kwamba shughuli ya mwananchi ya Bunge la Mwananchi inaendelea, tunawaita chairman. So there is only one person who is the president, and that president is none other than Robert Makokha Wangoho. If time allows, in our near future, we shall be creating a constitution that can only guide us during the elections. Na tunapea mtu ambaye anaelewa ni kazi gani anaenda kufanya. Wacha kuambia watu kwa Bunge la Mwananchi wanagawiwa pesa na viongozi. Hiyo kugawiwa pesa na viongozi ndio mnaona vijana wakati washaweka viongozi kwa ofisi wakiitisha hiyo kazi, vijana wetu wanaambiwa ya kwamba kusanyaneni watu 10 mkuwe goons, twende tuwalipe shilingi 500 at the end of the day. Hata hamuheshimu maiti. Mtu amefiwa na familia yake, mtu amelala kwa jeneza, nyinyi mnapeleka siasa, huyu akisema hivi, huyu anasema hivi, mnaweka vijana na mapanga na visu na mawe, wanaweza kupiga opponent yule mwingine. So mimi mambo kama hayo siwezi sema kwamba ndio tunataka kwa Bunge la Mwananchi. Let us have accountability and transparency, and especially in our leaders. Ndiposa wakati wa kura inapofika tufanye uamuzi ama maamuzi yanayofaa. So mimi sina mengi, lakini kabla sijaondoka naomba tu serikali jambo moja. Education is the cornerstone of the well-being of our country.
Tafadhalini peeni capitation money mashule zetu. We are only left with 7 weeks of serious learning plus examination. Give our principals the capitation money so that they can run the school effectively. Secondly, sisi hapa hivi kama wananchi tunaomba sana nyinyi wapigaji kura ambao hamjajiandikisha, tafadhali, uongozi mbaya unaondolewa na kuleta uongozi mzuri, na uongozi wa aina yoyote yule unaletwa kwa kuchaguana. Katiba yetu inaturuhusu tuchaguane. Tafuta kitambulisho wewe kijana. Mwisho, wewe mama, wewe baba na wewe kijana, serikali isifike next year ianze kukudanganya kupunguza bei ya vitu, alafu uanguke kwa mtego wa kuipigia kura tena, urudi mashina nini, warudi kwa kiti, alafu wakurudishe pale ambapo unalilia siku ya leo. Tukue werevu, tutumie akili. Let us be responsible when it comes to voting exercise. Let us people vote wisely. Kiongozi wa chama fulani, however big he is, raundi tusikubali wao ndio watutumie kutuonyesha direction, yet it is the wrong direction they are showing us. Tumeumia vya kutosha, we want change. When leaders don't listen, whatever that happened in Denmark and Sri Lanka and Nepal can easily happen here in Kenya. Kwa sababu huko Nepal wamechoma parliament, wakachoma boma ya prime minister amekatalia kiti, wakaua bibi yake, ndiposa akatoka kwa kiti. Sisi wa Kenya ni wazalendo, hatutaki kufikia hapo. Tafadhalini viongozi wetu, wajibikeni ili hata watoto wetu wa siku ya kesho waweze kuenjoy matunda ambayo nyinyi mlianzisha. So mimi sina mengi ya kupita hapo, tunakula kushiba, hatukuli kumaliza. Naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi Nakuru, coordinator wa NGA, New Generation Aspirants, na mbunge mtarajiwa come the year 2027 Nakuru Town West constituency. Bunge hoye! Bunge power! Wananchi hoye! Bunge ria! Asante sana.